Wa Afya, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imeandaa kanuni za kudhibiti bei za dawa na tayari zimekwisha wasilishwa kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Bei elekezi za vifaa tiba zitaandaliwa mara baada ya kukamilika kwa kanuni za bei za dawa elekezi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Ninapozungumzia tiba ya macho, pua na koo, nazungumzia ongezeko la mabubu na viziwi nchini. Sasa kwa kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la mabubu na viziwi nchini ambalo limepelekea serikali kupeleka ruzuku kwa wanafunzi kutoka bilioni 3.6 mwaka 18-19 mpaka bilioni 6.3 mwaka 21-22. Je, haioni haja serikali kupeleka vifaa vya kupima usikivu kwenye hospitali za wilaya ila kila mtoto anapozaliwa aweze kupimwa usikivu na kupunguza tatizo la mabubu na uziwi nchini? Mbili, kwa kuwa tangu mwaka 2016 na 17 serikali ilianzisha upasuaji wa kupandikiza vifaa vya usikivu nchini. Je, ni juhudi gani zimefanyika kuongeza vitengo vya speech therapy katika mahospitali yetu ili kuondosha tatizo la mabubu na viziwi nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, anaulizia ni kwa namna gani serikali itajipanga kupeleka vifaa tiba kwenye levo ya wilaya. Tunapokea ushauri wake na sio tu kwenye eneo la kupeleka vifaa kwa ajili ya kupima watu wenye matatizo hayo, lakini ni kuinclude kwenye package ya mama anayejifungua. Wakati anajifungua basi mtoto aweze kuhakikisha kwamba amechunguzwa vitu vyote, kiasi kwamba hata wakati anahudhuria kliniki kuna uchunguzi kama ili kuwatambua mapema na kuwasaidia. Lakini ya pili, swali lake la pili kwamba toka 2016 kulikuwa na operation za kuweka vipandikizi kwa wale watu ambao wana shida ya usikivu. Tunapokea ushauri wake na bado tunasema hivyo hivyo kama kwenye issue ya swala zima la watoto wadogo, vile vile tutapeleka kwa kuanzia kwenye level za mikoa kuhakikisha operation kama hizo zinaweza kufanyika na watu wao kupata huduma. Lakini vile vile kwa watu ambao tayari wana tatizo hilo tunatengeneza utaratibu wa kuwasaidia hasa wanapokuja hospitalini, watu wanaoweza kufafanua zile lugha za ishara na mambo mengine ili waweze kupata huduma kama watu wengine. Asante sana.